Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika shrimp wa nazi. Katika pan utaweka mafuta vijiko 3 vikubwa vya chakula. Nimetumia olive, lakini unaweza kutumia mafuta yoyote yale. Baada ya mafuta kupata moto, utafuatia kuweka kitunguu maji kimoja, kisha utaweka kitunguu saumu kijiko kimoja kidogo. Na wakati unataka kupika hawa shrimp, hakikisha unawamarineti kwa muda usiopungua dakika 5. Utawasafisha vizuri, utawachambua kama hivyo, halafu utawawekea kitunguu saumu, tangawizi, ndimu, chumvi pamoja na soy sauce kwa ajili ya kuwalainisha zaidi. Kisha utawaweka ndani kwenye vitunguu, utawachanganya vizuri na utawaacha kwa muda usiopungua dakika 3 ili wapate kupikika vizuri. Usiongezee maji sababu wenyewe wanakuwa wanajitoa maji. Baada ya hapo utatoa mfuniko, halafu utawakoroga tena kama hivyo. Unaona jinsi ambavyo wamebadilika. Utaongezea nyanya mbili ambazo itakuwa umezisaga kwa kutumia blender ama itakuwa umezigrate, itakuwa pia ni sawa. Utaweka tomato paste vijiko 2 vikubwa vya chakula. Utafuatia kuweka pilipili hoho kiasi chako unachotaka. Halafu nimeongezea all seasoning, hiyo ni spices ama ni spices tofauti tofauti, lakini kama hauna basi utaongezea spices nyingine, lakini usiweke spices nyingi sana mpaka zikakukera wakati wa kula. Utachanganya vizuri, halafu utaacha jikoni wapate kupikika zaidi mpaka watakapolainika. Kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Baada ya hapo utachanganya kidogo, halafu utafuatia kuweka tui la nazi. Nimetumia nazi ya makopo ndo maana ni nzito sana, lakini kama uko na nazi ya kawaida basi utaweka lile tui la mwanzo. Halafu utawacha jikoni tena kama hivyo, na hapo unakuwa unaivishia tui pekee. Baada ya muda kama nusu saa hivi utaongezea vitunguu vya kijani ama unaweza ukaongezea pilipili mbuzi moja tu kwa ajili ya kupata harufu nzuri sana. Kisha utachanganya tena kidogo, na hapo mchuzi wako unakuwa uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Na huu mchuzi unaweza ukatolea kwa wali, ugali ama chochote kile unachotaka. Mpaka wakati mwingine, bye.